Yaliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Pia sehemu ya comment section ipo wazi, unaweza ukadrop comment ukasema kwa kile ulichokisikia kwa mdogo wake wa Mandonga. Ni kuage wanasema like father like son, mbwembwe za Mandonga ndio mbwembwe za mdogo wake. Ndikana ikabidi tuje tupige story mbili tatu na mdogo wake tujue nini hasa wamejiandaa aje na pambano hilo, yani familia yake na yeye Mandonga kajipangaje na bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa bro.
Habari yako, lakini naona uko fresh.
Gwara kabisa, gwara gwara.
I say bwana, watazamaji wanataka kujua wewe ni nani hasa.
Mi naitwa King Saumu.
Sasa labda yani ili wakujue zaidi sana wewe, labda ungejitambulisha kwamba wewe ni nani, yani hasa ni mdogo wake na nani?
Mi ni mdogo wake wa kuzichapa Mandonga, Mandonga mtu kazi, Mandonga mtu kazi. Mi ndo mdogo wake ambaye akitoka yeye ndo mi nafuata. Yaani mi katika familia yetu Mandonga ndo blaza wa kwanza, afu mi ndo mdogo wake wa pili. Japo tumeachana umbali mrefu kidogo kama miaka 5 hivi.
Sasa kwa hiyo wewe na Mandonga ni mtu na mdogo wake. Mandonga tunamjua mzee wa kazi, mzee wa kupiga ngumi, na wewe ni unapiga kazi hizo.
Kama kawaida, kama mnavyoniona hapa wenyewe nimetoka tu kupasha, japo umepitia hapa geto ambapo tulikuwa na bro, sio muda yeye katoka hivi kaenda zake hivi mazoezini kuendelea na mazoezi mengine kwa ajili ya pambano hilo la kesho kutwa.
I say, sasa labda wengi wanataka kujua sasa Mandonga akajipangaje na hilo pambano kwamba itakuwaje.
Yaani hilo pambano kwanza mimi nakwambia yule dogo kuja Songea tu kajichanganya mwenyewe. Tunaenda kurudi na taya yule dogo. Lazima turudi na taya. Bro, mimi namwamini mtu kazi Mandonga anazichapa kweli kweli. Ili kwanza utakavyoenda kumuonesha show yule jamaa. Show yake utaamini. Morogoro zima lazima isimame. Wewe utaona kwamba pambano la pili lazima tumfuate sasa Twaha Kiduku tukamnyoshe naye.
Lakini sasa wengi wamekuwa wakiona kwamba yani wakimuona Mandonga yani anakuwa na mbwembwe nyingi, afu mwisho wa siku anapigwa, labda ile pambano alipigwa raundi moja ikopita, inakuwaje sasa?
Aisee, nasikitika sana. Zile pale ilikuwa ni habari za ushirikina. Wewe mwenyewe unajua bongo chai ni mwingi. Yule dogo karuga zake kutoka Tanga huko kaja pale na pale kaka tulimuuliza vipi bro, mbona umepigwa alafu sekunde zilikuwa chache? Akatueleza kwamba pale ilikuwa mdogo wangu kwamba mimi yule jamani nilikuwa simuoni usoni. Yaani nilizungushwa tu kimasiala nikashangaa amepigwa ngumi ya uso, lakini ndio vile yani kwamba ni uchawi, imani za kishirikina nyingi zilikuwepo pale. Kwamba yule dogo alikuwa katoka huko na waganga wa Tanga. Alafu si ukiangalia sisi tunapiga ngumi kavukavu, hatuhitaji mganga wala mchawi wala kuloga. Ila dogo wa sasa hivi wasongea tutamuonesha show. Kwa hiyo yule wa da asijifanye kwamba labda alibahatisha na yule anahitaji pambano lake tulirudie. Baada ya pambano hili nikimfuata tu Kiduku namaliza na yeye kwanza, yule dogo wa kwanza wa da.
Kwa hiyo kweli Mandonga anaweza akamudu Twaha Kiduku. Twaha Kiduku ujue yuko vizuri.
Yaani Twaha Kiduku kwa Mandonga. Yaani tufanye tu kama ni chips mayai. Yaani ni mchumba tu. Tutamuonesha kazi. Mimi mwenyewe nakwambia mimi nikimaliza tu form 4 hii naanza mapambano, nitatafuta mapambano makubwa makubwa. Nitaanza natoa mwenyewe Kiduku nimuoneshe kwamba mimi ndo mdogo wake Mandonga, mtu kazi, na mimi ndo nafuatia kwa kazi mpya.
Kwa hiyo wewe mwenyewe uko vizuri.
Tamuonesha show. Nipo vizuri, shuleni hanigusi mtu, nasoma forest hapa Morogoro hii. Hanigusi mtu, nazichapa kweli kweli.
Kwa hiyo labda hapo shuleni labda walimu nini zile hawakuletei ubabe.
Kwanza mimi walimu wote, hakuna mwalimu anayeletea ubabe. Walimu wote naishi nao fair. Ila akinizingua tu namtimbia kitaa. Mchana kweupe kwa babake namvunja taya. Simuogopi mtu. Mtangazaji, mimi nakwambia ni mimi hapa hata saizi hivi nikisema kwamba yule bro kesho hilo pambano la Songea niende nikazichape mimi, yule dogo namwangusha mapema. Sema tu kwa kuwa saizi sijamaliza form 4 nini na mambo yanazingua, lakini nikishamaliza tu naanza kuzichapa, nafuata nyayo za bro, lazima nimue mtu, nimpe kitu nako za kutosha.
Kwa hiyo labda sasa unasema pambano la kwanza labda zako alipigwa kwa sababu ya uchawi. Sasa saizi mmejipangaje kwa swala la uchawi?
Kwa saizi uchawi sisi tumeoga mara mbili yao. Yaani saizi tumeoga mara mbili yao. Yaani kama maji ya daa sisi tumeoga mara 4. Mara zaidi ya. Kwa hiyo hata huyo saizi atakaye kuja kama taubeba uchawi basi mimi nimeenda kuongea na Nasongea wote kwamba uchawi mzima na babu wa pale tushakutana nao, bro tayari kakutana na wazee wote wa pale na Nisongea. Kwa hiyo tunaenda kuvunja ni mapema. Haifiki yani hata dakika moja haipiti tushamuua mtu chini. Wewe unazionaje kwanza nako zanazozigonga kwenye miti bro? Sasa zile mimi kanifunza ni sasa mimi nagonga kwenye vyuma vyenyewe. Hujanikuta tu mazoezini. Nagonga kweli kweli. Babake.
Kwa hiyo sasa labda kwa lile pambano la kwanza Mandonga vile na watu walikuwa wanamkubali wakiamini atarudi na ushindi afu akapigwa, labda familia mlijisikiaje baada ya kuona kwamba amepigwa tena raundi ya kwanza hajavuka?
Kiukweli pale familia tulifezeka. Lakini sasa ndio ilikuwa ni hali ya mchezo. Yaani mchezo una matokeo mawili. Kwamba kupigwa au mpige mtu. Kwa vile kupigwa bro Ilitumiza sana. Mimi pale nilitamani siku ile ile niingie ulingoni. Tukazichape tena na yule bro, sema nini? Wakanikatalia, akasema haiwezekani, wewe bado ni mtoto afu uweze ukajifanya na hasira hasira hapa. Lakini mimi nakwambia saizi yule kwanza yule mwamba aliyempiga bro, mimi mwenyewe na mind kishenzi. Na mind lazima nikamuenda kill mbaya. Wewe tulia kwanza. Subiri kwanza nitamuonesha show zake.
Umetuambia kwamba kwenye mapambano kunakuwa na matokeo mawili, kupigwa au kupiga. Sasa wewe hapo mnazungumzia kwamba Mandonga mnaenda kushinda hiyo Songea. Sasa hujazungumzia kupigwa, je? Hamjaandaa mazingira ya kupokea kupigwa kwa sababu inaweza ikatokea na haitakuwa mara ya kwanza.
Haendi kupigwa mtu. Sasa hivi tunaenda kupiga mtu. Tunaenda kupiga na tunarudi na mataji kwamba tunaenda kupiga mtu. Yaani sasa habari sijui za kujiandaa kwamba naenda kupigwa, hizo toa kabisa. Sisi kwenye ngumi tunaamini kwamba unapoenda pale unaenda na ushindi, kwamba tayari tunaenda kumuua mtu, tunaenda kuvunja taya ya mtu, shingo ya mtu, tunaenda kumzika marehemu. Tunarudi na taji Morogoro. Morogoro inasimama, tunamfuata tu akiduku. Aniambie sasa nani atatushinda hapo?
Labda kitaa, labda wanamchukuliaje Mandonga ni ile mtaani, labda na wewe inakuwaje?
Mtaa anaoishi Mandonga ni amani tele. Yaani hakuna hata mwizi wala kibaka atakaye, kwa sababu anajua kwamba kuna kamanda wa jeshi anaenda kumvunja mtu taya. Hapo pia ana mdogo wake ambaye mdogo wake ni mbwa kichaa sasa. Ndio mimi hapa naye pata. Kitaa kizima nanyosha, nanyosha, nanyonga mbaya.
Unanyonga tu, lakini vipi watu wanakukubali au ndio vile kwamba wanakuona unavimba kwa sababu wewe ni mdogo wake na Mandonga, au watakukubali au wanakuona wewe ni snitch?
Yaani mtaani kwanza wananikubali kwamba mdogo wake Mandonga ndo jembe jipya ambalo naingia mjini kwa ajili ya kubeba matuzo yote ambao wamechukua mataji sijui kina nani au kina Twaha Kiduku. Nataka Twaha Kiduku hizi gari zilizoshinda zote zirudi kwangu, zitakuwa za kwangu mimi. Kwa sababu mimi mwenyewe najiamini na nazichapa kweli kweli. Yaani usione mwili mdogo lakini nazichapa mbaya mbaya.
Labda ukiacha na Twaha Kiduku, labda vipi Mwakinyo mnaweza mkamkalisha au Mwakinyo wa mwezi?
Kwa Mwakinyo. Mwakinyo yule labda nikishamaliza nikishatandika wote ndo nitafuata Mwakinyo. Na Mwakinyo pia tunamweza. Bro mimi namwamini. Kwanza Mandonga yani unavyosikia mtu kazi anapiga vitu vyuma kweli kweli. Ananyanyua vyuma masaa 48 bila kulala. Na nakwambia hivi msosi wake anaopiga si chini, yani msosi anaopiga ni msosi wa kweli kweli. Misosi ya uhakika. Kwa hiyo tunaweka kabisa kwamba hata huyo nani huyo wapi wa Tanga unamuita nani?
Mwakinyo.
Mwakinyo lazima naye aje atandikwe. Yaani kwa sasa hivi Mandonga alivyotengenezwa tu, ninavyoamini na yule kocha wetu, lazima mataji yote ashinde. Kwa hiyo hata Twaha Kiduku ajiandae. Alafu Mwakinyo atafata baadaye. Wote ni vichapo tu. Kama akishindwa bro, mimi hapa nitakuja kuwadondosha sasa. Mimi hapa mdogo wake ambaye ndo Hassan mwenyewe, mdogo wake na Mandonga, nakuja na vunja kila mtu, vunja taya.
Wanasema kwamba zile klipu ambazo zimesambaa katika Instagram zikimuonyesha Mandonga akiwa anapasha, anapiga miti mpaka inapasuka, wanasema kwamba zile ni editing. Je, ni kweli editing au ni uhalisia wa kile kinachofanyika?
Kungekuwa kunaruhusiwa kukutest wewe mtangazaji, ningekutest kwanza wewe ndio uamini kwamba je, ule ni mti tulikuwa tunaupiga au tunafanya editing.
Usinitest.
Zile sio editing, bro anazikunguta kweli kweli. Yaani Mandonga anapokuambia mtu kazi, ule ni mti. Sasa kuna chuma, chuma kikipiga tu kinachubuka. Yaani ile alama ya kutu inatoka. Ndio amini sasa hizo ngumi za uhakika. Hapo wewe hujamkuta, angekuwepo hapa ningesema kuoneshe tu kidogo, moja tu kwako afu uone je, zile ni editing au kitu cha uhakika au true.
Kwa hiyo kwa siku labda Mandonga anapiga tizi mara ngapi?
Kwa siku anaweza kapiga mara 100, 250 na kunyanyua vyuma ndo masaa 48. Kwa mfano sasa anatarajia hivi na pambano hilo la huko Songea. Kila siku ananyanyua chuma mchana usiku, mchana usiku. Anahakikisha kabisa kwamba kilo anazozipigania pale, ngumi hii moja tu tunaenda kumwangusha mtu ulingoni bila hata shida.
Ndugu mpenda mfuatiliaji, kama uliyefuatilia mahojiano haya kutoka mwanzo mpaka mwisho, nikukumbushe kama bado hujasubscribe, chukua fursa hii kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Pia sehemu ya comment section ipo wazi, unaweza ukadrop comment ukasema kwa kile ulichokisikia kwa mdogo wake wa Mandonga. Ni kuage, wanasema like father like son, mbwembwe za Mandonga ndio mbwembwe za mdogo wake. Asante, ni kuage, tusubiri pambano, nini kitachotokea. Asante.